Operation mkoa wetu wa Dodoma, bado tuna tatizo la watu kusafirisha au magari kusafirisha petroli na dizeli kwenye magari ya abiria, ambacho ni kinyume na sheria. Sheria inasema hivi, kifungu cha 18 kifungu kidogo cha kwanza J kinasema, kifungu kidogo cha kwanza cha 18 kifungu kidogo cha kwanza A cha kwanza kinasema a crew of a passenger vehicle while on duty shall not demonstrate the following behavior. Sasa kwenyewe kwamba road live animals, dangerous goods in the licensed motor vehicle, kwamba dereva au msaidizi wa dereva hatafanya yafuatayo, hataonyesha yafuatayo: tumia lugha mbaya au lugha kali chafu kwa wateja. Lakini kibaya zaidi kwenye hiyo J inasema asisafirishe wanyama hai au bidhaa zozote hatarishi kwenye gari la abiria. Sasa kama mtakavyoona pale, hii ni sheria ya usafiri, smart, sheria ya smart. Mkiona yale mabasi yako 1, 2, 3, 4, 5, karibu 6 huko. Mnavyoona yana bidhaa za matumizi ya binadamu, lakini humo humo mna petroli, mna dizeli. Humo chini kuna abiria, kwenye buti kuna mafuta ya dizeli na petroli. Ni hatari sana. Matukio yaliyokwisha tokea ya vifo vya watu yanayotokana na petroli na dizeli yanafahamika na ni elimu tosha kwa wananchi, lakini bado kuna wenye mabasi au wasafirishaji wa abiria bado wanakiuka sheria za SUMATRA za usafirishaji. Sasa nafikiri vyombo vya SUMATRA na watu wengine EWURA waone kwamba hii haifanyi kufanya peke yake polisi, napaswa kuungwa mkono na watu wengine pia. Tutakwenda mtaona. Lakini pia tumefanya misako inaonyesha. Kwa hiyo jumla tuliokamata hapa, tumesema tumekamata mafuta, tumekamata jumla ya lita 1277 za petroli na lita 850 za dizeli. Watumiwa waliokamatwa ni 9. Mtaona kila mtu atasimama kwenye gari yake. Gari ya kwanza tumekamata kijana anaitwa Richard Ngoro, miaka 52, dereva na mkazi wa Mlezi Dodoma, na Nicholas Kasiri, miaka 28, mkazi wa Mlezi Dodoma. Hawa wamekamatwa wakiwa na gari T 509 ACV Scania basi la kampuni ya Mshikamano lilikuwa limepakia lita za petroli 137 na dizeli lita 20 pamoja na ikiwa na abiria na ilikuwa inakwenda kijiji cha Mpayungu. Lakini wa pili tumekamata Jairus Simba, miaka 52, dereva mkazi wa area D, na Anicet Hoya, miaka 23, mkazi wa Mlezi. Hawa wamekamatwa na petroli lita 580 na dizeli 380 zikiwa kwenye gari basi namba T 783 ASY Scania ya kampuni ya Mshikamano pamoja na abiria kwenda kijiji cha Mlazo wilaya ya Chamwino. Lakini pia watatu, tukio la tatu tumekamata Sixtus Salvatore Ombai, miaka 39, dereva mkazi wa Majengo Dodoma, alikamatwa na madumu ya mafuta ya petroli lita 20 na dizeli lita 20, na huku alikuwa amechanganya vikiwa kwa kwenye gari la basi lenye abiria T 493 BPA Toyota Coaster, na alifanya safari zake kutoka Dodoma mjini kwenda kijiji cha Nihi wilayani Bahi. Tano, tumekamata Shabani Idi Shabani, miaka 34, mkazi wa Kagongo Kongogo Bahi, na Benson Kombo Mpali, miaka 34, mkazi wa Mtera. Hawa wamekamatwa wakiwa na gari T 733 DNY Toyota Hiace, wamepakia abiria na mafuta petroli lita 140, na hawa walikuwa wanakwenda kijiji cha Chipogoro. Tano, amekamata Paulo Peter Gwazilema, miaka 32, mkazi wa area E, na Kashinde Maganga, miaka 29, mkazi wa Mpuguzi. Hawa wamekamatwa wakiwa na gari T 637 DGN Tata iliyofanya safari zake kati ya mjini na kijiji cha Mima Mpwapwa, wakiwa na lita na wakiwa na madumu 39 ya petroli sawa na lita 390 na dizeli lita 360. Kwa hiyo mnaweza kuona, lakini pia tumekamata basi. Basi tumekuta likiwa na nyara za serikali. Jeshi letu la polisi wakishirikiana na kikosi cha kuzuia ujangili wamekamata basi likiwa na nyara za serikali, insha wanne na digidigi mmoja nyama. Nazo mtaona hapa tutakavyowaonyesha tutakapokuwa nafasi. Lakini mbali na hapo tumekamata pikipiki. Pikipiki mnaziona hizi zinatumika kufanya uhalifu maeneo mbalimbali katika mji wetu. Utaona wana manati nyuma yake, lakini wana bisibisi pia. Kwa hiyo hao nao mtaona tutakavyowaonyesha pale. Pia tumekamata makahaba, mtaona nao wako mahabusu makahaba karibu watatu. Pombe za moshi mnaona tumekamata. Gongo tumekamata. Kwa hiyo tunaenda kuona sasa haya ambayo nimekuwa nikiyazungumza.